E bwana, kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kuibua hisia nzito na mvuto umezidi kuwa mkubwa zaidi ndani ya tamthilia yako pendwa kabisa ya Jua Kali. Kwa siku ya jana tuliweza kuona Eva alikuwa na Bill wakiwa wanazungumza mawili matatu, na miongoni mwa vitu ambavyo waliweza kuvizungumza ilikuwa ni kuhusiana na Eva kwamba siku za hivi karibuni ataweza kwenda nyumbani kwake kwa sababu mama yake ametamani kumuona, lakini pia mdogo wake anaumwa, kwa hiyo ataweza kwenda home kwa ajili ya kuweza kuwatazama huko. So Bill akasema yes I know what's happened, najua nini ambacho kinaendelea na ushawahi kuniambia, that's why. So Eva akamwambia I have a day, I have a few days to go at home. So Bill akamwambia when do you want to go home, lini unataka kwenda home? Akamwambia as soon as possible. So akamwambia if we want to go home tell me so as we can go together. So kama unataka kwenda home tutaenda together, tutaweza kwenda pamoja. So Eva akaja kumsimulia Juma ambaye wanaishi wote in that way in that house. So Bill Juma akamshauri ni kweli au anakusindikiza au kuna jambo lingine ambalo linaenda kufanyika humo ndani. Akamwambia mimi ananisindikiza tu kwa sababu Bill Juma alishangaa, anakusindikizaje Bill, boss wa nyumba hii tajiri anakusindikiza kwenu, utamtambulisha vipi kwenu? Utani ukazidi kuendelea. Eva akamwambia anaenda kumtambulisha kwetu kama kipenzi chetu, so kipenzi changu. Utani ukawa hivyo, akawa anataniana kwa mawili matatu. So Juma akawa ana utani zaidi. Then Eva akamwambia hebu acha utani wako, sababu vitu ambavyo unaviongea mwisho wa siku vitatuletea madhara humu ndani tukifukuzwa kazi. We have no place to go, so we have to remain silent so as to understand what to where what going to wait what's going to happen. So ni penzi la Eva na pamoja na Bill, watu wamekuwa kusubiria mwendelezo wao utakuwaje. Je, itakuwa huba hulu, itakuwa huba la aina gani? Ndio kitu pekee ambacho kinasubiriwa zaidi bwana, ndani ya tamthilia hii ya Jua Kali ikiwa na visa na matukio kibao. Bwana, usiache kusubscribe kisha ruhusu notification kwenye simu yako.